Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa ni mara yangu ya kwanza kujibu swali toka Mheshimiwa Rais imempendeza na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi, naomba Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kwa kuendelea kuniamini na kunipa jukumu la kumsaidia kama waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Lakini pia nikushukuru wewe Mheshimiwa Spika, waheshimiwa wenyeviti wa Bunge pamoja na waheshimiwa wabunge wenzangu kwa ushirikiano ambao mmeendelea kunipa. Naomba nijibu swali la Mheshimiwa Emmanuel Shangai, mbunge wa jimbo la Ngorongoro kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, serikali imeendelea kuimarisha Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kwa kulipatia vitendea kazi ili liweze kutekeleza majukumu yake kwa ufanisi. Kwa sasa serikali inatekeleza mradi wa ununuzi vifaa vya kuzima moto na uokoaji pamoja na magari 150 ya kuzima moto na uokoaji. Pindi magari hayo yatakapofika nchini yatasambazwa nchi nzima ikiwemo wilaya ya Ngorongoro. Kuhusu matukio ya moto kujitokeza mara kwa mara ndani ya wilaya ya Ngorongoro, nini mkakati wa dharura? Mheshimiwa Naibu Spika, naomba nimhakikishie Mheshimiwa Ole Shangai pamoja na wananchi wa vizuri, na hata majuzi kwa mfano ilivyotokea wavuvi mkoa wa Rukwa wamehitaji usaidizi, tulipata helikopta ya jeshi tukafika kule na wa mabaharia kwa kuweza kufanya uokoaji. Kwa hiyo itakapotokea dharura kule wilaya Ngorongoro, nimhakikishie Mheshimiwa mbunge, serikali tuko tayari kwa ajili ya kujibu kwa mujibu hivyo zungumza. Tayari Mheshimiwa Rais ameshatuwezesha, tumenunua magari 12 ya kisasa. Hata juzi Kariakoo ilivyotokea janga la moto, jengo kuungua, mliona aina ya mtambo ambao uliweza kuzima moto kwenye jengo refu. Hayo ni magari ya kisasa ya zimamoto ambayo tayari tunayo. Kwa hiyo Mheshimiwa mbunge, sio na wasiwasi, tuko vizuri, na namwagiza Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupeleka mafunzo wilaya Ngorongoro kwenye kikosi cha zimamoto ambako kiko pale. Lakini mafunzo haya nimwelekeze Kamishna Jenerali wa Fire, mafunzo haya yawe nchi nzima na liwe ni zoezi endelevu. Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika.